Vijana wanapenda kunywa pombe sana, na sisi tangu zamani havikukuwa vile, tulikuwa tunakunywa kidogo tu, lakini haziko zaidi kama vile tunapoona hapa sasa. Kwa hiyo kumbi vijana watulie.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yesa ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. E bana, ikiwa ndo mara yako kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata mautundu yetu. Leo nipo na kipindi changu ambacho kinakwenda kwa jina la Wazee Tupeni Ushauri, na leo tupo na mzee wetu hapa, tunataka tuweze kupiga naye story ili kujua mengi zaidi kufatana na kipindi chetu kuhusiana na watoto jinsi walivyobadilika sasa hivi, wanaenda na mwendo kasi, wameshabadilika, maadili yamekuwa tofauti kabisa na wazee wa zamani. Ngoja tuweze kumsogezea maiki ili kuweza kupiga naye story. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje na hali?
Salama kidogo.
Hapo unaishi na familia yote?
Familia niko nayo hapa.
Ningependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Nsaulwa Mialano Obedi.
Nani?
Nsaulwa kiko Kibembe, Nsaulwa Mialano Obedi.
Misa Olwa Mialano Obedi.
Ninapenda kushauri wa vijana kwa ajili ya hali walio nazo siku hizi. Wa vijana wanapenda kunywa pombe sana, na sisi tangu zamani havikukuwa vile, tulikuwa tunakunywa kidogo tu, lakini haziko zaidi kama vile tunapoona hapa sasa. Kwa hiyo kumbi vijana watulie, waingie katika hali zilizokuwa tangu mbele ndio mzuri. Sababu ni sababu gani? Inji inaenda inageuka geuka. Nasema mageuko ya inji hiyo. Ndio maana tunasema eti kama waache mambo yanakuwa mengi.
Hivi kwa upande wako kipindi chenu na hadi sasa hivi, zile pombe ambazo zilikuwa zinapikwa kipindi hicho na za sasa,
Kweli pombe hazikuwa tofauti, lakini hali za watu ndio zilikuwa tofauti. Watu wenyewe walikuwa mbele, hawakukuwa kama vile wa leo. Walikuwa wanakunywa lakini hawakunywa kama vile wanakuwa hivi. Sababu gani? Wazee walikuwa wanakunywa na watoto wasikunywe, lakini leo sio vile.
Kuna vijana ambao unaweza ukamwagiza kitu, labda mtoto wangu mimi nataka uweze kushinda hapa, anakwambia wewe mzee ushapita na wakati. Kwa upande wako wewe, kwa upande wako wewe huwa unajisikia
Mtoto kwa kweli mimi ninajisikia ile hali sio hali nzuri. Sababu gani? Ninajua eti kama iko wakati wao, lakini sio hali nzuri. Mimi napaswa kumwambia mtoto fanya hivi, naye anafanya vile, lakini anataka kuniambia unapitiwa na wakati. Wakati tuko nao haupendi vile tena, lakini kwangu haiko vile.
vipi? Unaishi na watoto wako
Hapa niko na watoto wawili, lakini watoto wangu wote wako watano, wengine wako Kongo. Hapa niko na wawili tu.
Hivi? Kwa hao watoto ambao wanakaa hapa huwa wanakusikiliza kwa kile unachoongea?
Wananisikiliza, lakini ninaweza sema ati wananisikiliza, lakini kiasi kimoja hawasikii, wakati wengine wanasikia.
Kipi ambacho labda huwa kinakuchukiza sana watoto wakiwa wamefanya kwa upande wako?
Mimi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.